Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Mei 6 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mwombezi Mkuu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 na ule mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, lakini nimekuombea wewe, ili imani yako isitindike. Ni nani anaweza kukadiria matokeo ya maombi ya mkombozi wa ulimwengu? Kristo atakapoona uchungu wa roho yake na kuridhika, ndipo itakapoonekana na kutambuliwa thamani ya maombi yake ya dhati, wakati uungu wake ulipofunikwa na ubinadamu. Yesu aliomba, si kwa mmoja tu, bali kwa wanafunzi wake wote. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Jicho lake lilipenya pazia la giza la siku zijazo na kusoma historia ya maisha ya kila mwana na binti wa Adamu. Alihisi mizigo na huzuni ya kila roho iliyokumbwa na tufani, na ombi lile la dhati lilijumuisha wanafunzi wake waliokuwa hai pamoja na wafuasi wake wote hadi mwisho wa wakati. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Ndiyo, ombi lile la Kristo linatujumuisha hata sisi. Tunapaswa kufarijiwa na wazo kwamba tunaye mwombezi mkuu mbinguni, akiwasilisha maombi yetu mbele za Mungu. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Katika saa ya hitaji kuu, wakati kuvunjika moyo kungeielemea roho, hapo ndipo jicho angalifu la Yesu linaona kwamba tunahitaji msaada wake. Wakati msaada wote wa kibinadamu unaposhindwa, ndipo Yesu anakuja kutusaidia, na uwepo wake hutawanya giza na kutowesha wingu la huzuni. Katika mashua yao ndogo juu ya bahari ya Galilaya, katikati ya dhoruba na giza, wanafunzi walijitahidi sana kufika pwani, lakini waligundua kuwa juhudi zao zote hazikuwa na mafanikio. Waliposhikwa na kukata tamaa, Yesu alionekana akitembea juu ya mawimbi makubwa yaliyofunikwa na povu. Hata uwepo wa Kristo hawakuutambua mwanzoni, na hofu yao iliongezeka hadi pale sauti yake ikisema, "Ni mimi, msiogope," ilipoondoa hofu yao na kuwapa tumaini na furaha. Ndipo ni kwa hiari kiasi gani wanafunzi wale maskini waliochoka waliacha juhudi zao na kutumaini yote kwa Mwalimu. Tukio hili la kushangaza linaonesha uzoefu wa wafuasi wa Kristo. Ni mara ngapi sisi tunavuta makasia kwa nguvu, kana kwamba nguvu zetu na hekima yetu inatosha, hadi pale tunapogundua kuwa juhudi zetu hazina maana. Mkombozi wetu mwenye huruma anasikitikia udhaifu wetu, na wakati kwa kujibu kilio cha imani, anachukua kazi tunayomwomba aifanye. Kwa urahisi anatimiza kile kilichoonekana kuwa kigumu sana kwetu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, unataka Yesu aombe kuhusu nini leo kwa ajili yako?
Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo likalete chachu mpya katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu akubariki unapochukua hatua kumtazama Mwombezi Mkuu. Mungu awe nawe daima.